Mosi ni shilingi 5,000 kupunguza hiyo msongamano. Lakini nimeambiwa tena kwamba TP Mazembe, zamani walikuwa Engla Bas, sijui nini majina yao Kikongo, wanafika siku ya kesho saa 7 mchana. Saa 7 mchana. Mwisho nimalizie nisisahau. Kuna mahali nimeona mnaandika andika Okwi sijui nani Chama sijui imegoma. Uongo mtupu. Huwezi kugoma kucheza klabu bingwa tarajiwa. Huwezi kugoma. Huwezi kugoma. Hamna mchezaji anaweza kugoma kucheza Simba. Kila mchezaji sasa hivi anataka kuja Simba. Tumepokea maombi ya wachezaji chungu mzima. Kila mchezaji nchi sasa hivi, tena kwa barua, tumwambia andikeni barua, umeandika. Nazo ofisini. Mkitaka niwaonyeshe. Nataka niwaonyeshe? Haya, na mpige picha nikuonyeshe. Sawa. Okwi na Chama walipata ruhusa ya mwalimu, wako kambini toka jana, wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo acheni kutusemea maneno ambayo hatujasema sisi. Sawa? Hakuna mchezaji Afrika Mashariki aenda kugoma kucheza Simba Sports Club. Narudia, tumepokea maombi yanayofika 100. Tena wengine wanacheza timu kubwa mpaka za hapa nchini, sitaki kuwataja majina. Kwa barua wameomba. Tena wengine wanasema tunataka kucheza bure, ili mradi kuvaa jezi nyekundu. Asanteni sana kwa elimu.
Nilikuwa nataka nijue mmejiandaaje kuhakikisha kwamba mashabiki wanaokata tiketi wataingia bila mabomu ambayo tumeshuhudia.
Issue hapa kubwa ni ile challenge ya watu kuchelewa kuja uwanjani, ya kwanza. Lakini zipo changamoto na nadhani juzi zimeelezwa vizuri na Mheshimiwa Rais. Sasa Rais akishalisemea jambo hilo hilo, alafu mimi nikatia maneno yangu hapo, nitakuwa ni kukosa adabu. Niseme tu wale wahusika wa changamoto za pale walimsikia Mheshimiwa Rais, bila shaka watazifanyia kazi. Sisi kama wajibu wa klabu yetu ni kuhakikisha kwamba washabiki wetu wanapata fursa ya kwenda kuangalia mchezo katika hali ya usalama. Lakini mimi siwezi kusemea jambo kubwa kama hilo linalohusu usalama wa raia na nini, ambao tayari Mheshimiwa bwana mkubwa juzi kalisemea.